Wapendwa katika Kristo, niwakaribishe tutafakari historia ya mtunzi wa wimbo namba 168 katika nyimbo za Kristo, wimbo unaosema Tarumbeta ya Mwana. Wimbo huu wa pekee ulitungwa na James Milton Blank aliyezaliwa katika mwaka wa 1856 na kufariki mwaka wa 1938. Historia inaeleza bayana kuwa alikuwa ni Mmarekani Methodisti na mwandishi wa nyimbo nyingi aliyeandika nyimbo za Injili takribani 1500 ukiwemo wimbo huu wa Tarumbeta ya Mwana uliodumu kuwa mahiri hata hivi leo. Pia alikuwa ni muhariri wa vitabu vingi, lakini pia alifunzwa uimbaji pamoja na uchezaji wa kinanda, kisha baadaye akawa mwimbishaji wa nyimbo katika sehemu mbalimbali. Licha ya James kupenda uimbaji, James pia alikuwa ni mwinjilisti mlei katika kanisa lake la Williamsport kule Pennsylvania. Katika kueleza chanzo cha wimbo huu alisema kuwa alikutana na binti mmoja wa miaka 14 aliyeitwa Bessie, ambaye alikuwa akiishi katika mazingira duni ya umasikini na baba yake alikuwa mlevi kupindukia katika jamii hiyo. Siku moja James aliamua kumwalika binti huyo kujiunga na mafunzo ya kidini kwenye shule yao. Binti huyo hakusita, alikubali kujiunga na jamii hiyo ya vijana wadogo kwa ajili ya mafunzo hayo. Jioni moja, wakati vijana wakiitwa majina, yani roll call, na walikuwa wakiitikia kwa kurudia mafungu waliokuwa wamekariri kutoka katika Biblia, binti Bessie alishindwa kuitikia kwa sababu hakuwa na fungu lolote alilokuwa amekariri, na hivyo Bessie alihesabiwa ya kwamba hayupo. Ndipo James Milton Blank kwa kushuhudia tukio hilo alisema, ni huzuni kiasi gani itakuwa pale majina yatakapoitwa katika kitabu cha mwana-kondoo na mmoja wetu akikosekana. Akaendelea kusema, O Bwana, tafadhali majina yaitwapo nami jina langu liwepo pale. James aliporudi nyumbani jioni ile, aliamua kuandika wimbo huu wa Tarumbeta ya Mwana uliotokana na tukio la binti Bessie kuhesabiwa hayupo, ukiwa kama ni ombi kwa Bwana amjalie ili kwamba siku ile majina yatakapoitwa na yeye James aweze kuwepo pale. Siku chache zilizofuata, Bessie aliugua sana hata kushindwa kuhudhuria shuleni, na haikupita muda mrefu alifariki dunia. Kifo cha binti huyu kilimuhuzunisha sana James. Baada ya mazishi, James alizungumza juu ya uzoefu wa Bessie shuleni, kisha akaeleza juu ya wimbo uliotungwa kutokana na uzoefu huu, na baada ya hayo wimbo huu wa Tarumbeta ya Mwana ukaimbwa kwa mara ya kwanza hadharani kwenye msiba wa Bessie. Iliripotiwa kuwa wimbo huu baada ya kuimbwa msibani ulibariki watu na kuleta matokeo makubwa sana ya uongofu wa kiroho kwa kila aliyosikiliza. Katika kitabu cha Marko sura ya 8 na fungu la 36 anasema, kwa kuwa itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Mpendwa, umeshawahi kujiuliza juu ya mwisho wa maisha yako utakavyokuwa? Na je, unajua hatima ya mambo unayokuwa ukiyatenda gizani? Lakini pia ulishawahi kujiuliza juu ya hasara utakayoipata kwa kukosa ufalme wa Mungu? Na tena ulishawahi kukaa na kutafakari juu ya ufupi wa maisha tuliyo nayo na maandalizi uliyoyafanya kwa ajili ya umilele? Shetani ameupamba ulimwengu huu kwa kila aina ya anasa. Kila kona imejaa vivutio vinavyomfanya mwanadamu kuanguka dhambini. Na hivi leo dhambi imekuwa na mvuto wa pekee sana, imeshamiri kuanzia kwa watoto wadogo hadi kwa watu wazima, kiasi kwamba masuala muhimu yahusuyo wokovu hayawafurahishi wanadamu kabisa. Yaani kule kujali thamani ya utu, huruma, utii na adabu havipo katika siku hizi. Mtu yupo tayari kujipatia utajiri kwa njia ya kumwaga damu, na wengine wapo tayari kujilimbikizia mali kwa njia ya wizi, ufisadi ili waweze kuwa matajiri. Lakini pia kuna wengine ambao wapo tayari kusaliti wazazi wao, ndugu zao na jamaa zao ili wajipatie kipato, wakidhani ya kwamba wao na mali zao wataishi milele. Lakini mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba mambo yote yatapita na tutabaki na jambo moja tu, kuokolewa au kuangamia milele. Na mwandishi wa wimbo huu anasema, majina yaitwapo lo niwepo.
Likiwa ni tamanio lake, likiwa ni ombi lake ya kwamba majina yatakapoitwa katika kitabu cha mwana-kondoo na yeye jina lake liweze kuwepo pale.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko.